Yes, karibu sana mtazamaji wa FGA TV kwenye exclusive muhimu sana, na ni leo tunakuja kuangazia juu ya maendeleo ya soka la wanawake nchini Tanzania, zaidi tukizungumza mchango wa taasisi ya Fountain Gate Academy juu ya maendeleo ya mpira wa wanawake nchini Tanzania. Na leo tumepata bahati kubwa sana ya kuweza kuzungumza na afisa mahusiano na matukio wa Fountain Gate Academy, ndugu Fred Chalewa Ndeki ambaye ana historia kubwa kwenye mpira wa wanawake Tanzania, na bila shaka leo tutaweza kupata yale yote mazuri. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Yes, kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, exclusive kubwa kabisa ambayo inahusu kuangazia maendeleo ya mpira wa miguu kwa wanawake Tanzania, na zaidi nimekujuza kwamba ninaye mgeni maalum hapa studio siku ya leo, Mr. Fred Chalewa Ndeki ambaye ni afisa mahusiano na matukio wa Fountain Gate Academy. Hadi anakuja kuwa afisa mahusiano na matukio wa Fountain Gate Academy, basi amepita sehemu nyingi sana, na ndiyo maana tukaona iko haja ya kumwalika kuzungumza juu ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa wanawake nchini Tanzania. Mr. Chalewa, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, una amani ipo?
Amani imejaa tele.
Aha, bila shaka.
Namshukuru Mola kwa afya.
Yes. Sawa, karibu sana. Kama ambavyo nimemjuza mtazamaji, leo nataka tuzungumze juu ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa wanawake nchini Tanzania bara. Toka tulikotoka mpaka sasa hapa tulipo. Labda unaweza uka share kidogo na mtazamaji kwa uelewa wako, kwa uzoefu wako. Unauona wapi mpira wa wanawake kwa sasa ulivyo?
Mpira wa wanawake kwa sasa Tanzania umekuwa sana sana. Tena sio kukua tu, lakini kwa kasi. Kurudi nyuma hapo zamani mpaka leo, najua timu ya taifa ilikuwa inaundwa na timu mbili, Tanzanite na Sayari. Enzi hizo, chini ya kocha Miraji na kina kocha Bomba wanatutengenezea timu ya taifa. Na matokeo hayakuwa mazuri miaka yote. Nakumbuka tulikuwa tunakutana Zimbabwe, tunajua tu tunaenda kuishia Zimbabwe, tunarudi nyumbani.
Mnarudi nyumbani.
Lakini kwa sasa mpaka tumekuwa na professional players ambao wako nchi za nje, maana yake mpira umeshakuwa.
Yes.
Umeshakuwa na professional players kwenye mchezo wowote, maana yake tayari nyinyi ni wakubwa, mpaka nchi zingine zinaona haja ya kuja kuchukua vipaji nchini. Mpira wanawake umekuwa sana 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 sana.
Okay. Sawa. Yes, kama ulikuwa ufahamu, ya timu ya taifa inaundwa na timu mbili tu, Sayari na Tanzanite. Wakati hiyo Sayari ni ya Dar.
Sayari ni ada, Tanzanite ni ada.
Okay.
Hii ya Magomeni, nyingine Mburahati.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa mikoa mingine kufikiria pia idea ya soka la wanawake.
Wakati ule kulikuwa hakuna.
Okay.
Hata leo tunasema kuna UMITASHUMTA, kuna UMISETA, kulikuwa hakuna watoto wa kike kucheza mpira wa miguu.
UMISETA. Okay.
Na nakumbuka hata tulipoanzisha mwaka 97 mwezi wa pili tarehe 22, ilikuwa tulikaa tu tukasema tuna sherehe ya elimu ya mazingira mashuleni. Tufanye kitu kituko ambacho hakijazoeleka.
Yes.
Watoto wafanye nini? Mimi nilikuwa nikafikiria nikasema watoto wa kike si wacheze mpira wa miguu. Ilikuwa ni vita.
Okay.
Hakuna aliyekubali watoto wa kike wacheze mpira.
Cheze mpira wa miguu.
Shule ya msingi, sekondari hapana. Watoto wa kike hawa, hiyo ni mchezo wa wanaume.
Wa wanaume.
Unaona? Kwa hiyo haikuwa rahisi. Lakini nawashukuru baadhi ya shule, IST wakati ule International School of Tanganyika ile walikuwa tayari wao wanacheza kwa sababu wenzetu watoto kutoka nje kule wacheza mpira.
Yeah, of course, ndio.
Kulikuwa na Haven of Peace Academy Hope Park na wenyewe wanacheza. Kwa hiyo nikaona shule mbili tayari tunazo, na wakati huo sisi tulikuwa tunajitolea nafundisha Oysterbay Primary.
Wanacheza.
Kwa hiyo nikachukua na timu yangu ya Oysterbay Primary, tukachukua Upanga Primary, tukachukua Mlimani, tukapata timu kama tano. Tukacheza hiyo ligi ya kwanza ya shule za msingi kuchezwa nchini
Okay. Kwa mpira wa wanawake.
mpira wa wanawake. Sasa kutoka pale sisi ambao tulikuwa mashuleni kama walimu wa michezo tukawa tunasema kwa nini tusinunue jezi?
Okay.
Kwa tukitaka kununua jezi hakuna mkuu wa shule alikuwa anakubali.
Haikuwa nakubali.
Hakuna. Yaani watoto wa kike baada ya kununua jezi ya netball wanaenda kununulia jezi ya football, hakuna, hakuna, kuna hiyo kitu hakiwezekani.
Ya football, ya football, eh.
Kwa hiyo tukasema tufanyeje?
Okay.
Tukaenda timu za Sayari na timu za Tanzanite kuazima jezi ili watoto wavae wapendeze.
Yes. Okay.
Zilikuwa ni kubwa kubwa kidogo zinawavaa, lakini Sayari na Tanzanite chini ya kocha Miraji, kocha Bomba walitusaidia sana kukuza mpira wa watoto wa kike mashuleni.
Oh, eh. Okay.
Kwa sababu mpaka wakati mwingine wanaamua kuja kututembelea mashuleni ili wao waje wacheze. Yaani Sayari wacheze na timu ya wavulana shuleni ili watoto wa kike waone kwamba kumbe tunaweza tukacheza.
Ya shuleni. Waone inawezekana.
Kwa hiyo mpira wa wanawake ulikotokea kwa kweli ni mbali, lakini pia kuna watu ambao wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye mpira wa wanawake.
Kabla hujafika kwa watu ambao wamefanya mabadiliko makubwa, hebu tuzungumze kwa minajili ya umesema umekuwa kwa kasi sana.
Ndio.
Unaweza ukashare na sisi namna ambavyo zipi sababu ambazo zimepelekea haya mabadiliko ya kasi kutokea hasa hasa kwenye mpira wa miguu wa wanawake?
Nafikiri ni kuwa na mipango endelevu. Unajua wakati kweli walikuwepo, walikuwa walianzisha mipira inachezwa Makongo, Jitegemee, Alliance wapi, lakini sasa ujio wa Fountain Gate ukaja na mpango endelevu, kwa sababu kile ambacho leo tunakiona, tunakishuhudia, na hata wengine sasa wametembelea Fountain Gate katika hali ya kujifunza, jamani, tutashirikianaje, tufanyeje?
Yes. Yeah. Kwa kile ambacho tunakiona hapa. Yeah.
Na Fountain Gate imekuwa kama ni source, ni chemchemu ya maarifa, hekima na kuendeleza vipaji.
Of course. Yeah.
Sio kwa ajili ya Fountain peke yake, lakini watu wengine wamekuja hapa kujifunza. Kama unavyojua, juzi majuzi JKU walikuwepo hapa, tunabadilishana mawazo, nataka kuanzia timu ya wanawake, lakini Fountain Gate wamesafiri mpaka JKU kwa mwaliko maalum.
Walikuwepo ya.
Huo ndio ushirikiano ambao sasa unaleta chachu katika maendeleo ya soka. Sasa Fountain Gate wakasema tutengeneze kitu kinaitwa Girls Empowerment Through Soccer
Okay. Hiyo Gates program.
Gates Program. Sasa Gates Program ndio leo imeibua vipaji vingi sana.
Yeah. Vingi sana kwenye nchi yetu.
Na Gates Program ndio ilitoa watoto hawa, wengine wakawekwa mashuleni, wakaenda kuchukua kombe la Afrika. Unaona, kwa hiyo Fountain Gate wameweka chachu moja kubwa sana kwenye maendeleo ya soka la wanawake katika nchi hii.
Wanawake. Okay.
Kama nakumbuka under 17 World Cup.
Ya wale watoto takriban 7 kutoka ndani ya Fountain Gate.
Saba. Yaani we timu moja, nani, taasisi moja itoe watoto saba kwenye timu ya taifa?
7. Na sio kwamba walikwenda kushangaa, walicheza kwenye kikosi.
Hapana. Walicheza kwenye kikosi.
Okay. Of course kitu kikubwa sana umekizungumza namna ambavyo Fountain Gate ni miongoni mwa taasisi ambazo ilikuja kuweka nguvu kwa kile ambacho tunaweza kuzungumza. Yes, umetaja baadhi ya maeneo, kwa mfano kuwa na Gates program ndani ya Fountain Gate, lakini umezungumza pia mafanikio ya kuwa na watoto 7 kwenye kucheza robo finali ya kombe la dunia kwa wanawake, lakini umezungumza pia mabinti ambao walikwenda kwa maana Afrika Kusini wakatoa taji lile la CAF na kombe la kwanza kabisa la CAF limetoka ndani ya Fountain Gate. Hebu tuzungumze. Unajua mtu akisema tu Fountain Gate wanafanikiwa kwenye soka la wanawake, haya mafanikio, yani kitu gani kinachochea haya mafanikio kwenye soka la wanawake? Maana zipo taasisi ambazo zinajaribu kuweka mipango, pengine hawafikii haya mafanikio. Zipi sababu nyuma ambazo zinasukuma Fountain Gate kuonekana kama kioo cha mpira wa miguu kwa wanawake?
Kwanza mtoto anapopatikana na kipaji lazima tuangalie, tumulee katika maadili, awe na hekima ya maamuzi, kwa sababu akiwa na kipaji awe na discipline, nidhamu ya hali ya juu, ajitambue, ajue matarajio ya jamii iliyomzunguka, ajue matarajio ya shule, kwa sababu wengi tumewaweka mashuleni, ajue matarajio ya taifa lake, matarajio ya familia, ili ajijue yeye ni balozi wa maeneo tofauti tofauti na kipi wanachokitarajia kutoka kwake.
Iwepo. Okay.
Na baada ya hapo tunaweka kwenye mpango endelevu, sio mpango wa zimamoto, sio wa kesho.
Okay.
Fountain Gate hatufanyii mazoezi mashindano, hapana, tunakuza vipaji.
Okay.
Kwa hiyo kukuza vipaji na kufanya mazoezi kwa ajili ya mashindano ni vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti ya
Kwa sisi mafanikio haya ndani ya taasisi ya Fountain Gate yanatokana na ule mpango endelevu.
Okay.
Angalia, tuna kids soccer miaka miwili, mitatu, minne.
Yes, toka chini kabisa ya wadogo kabisa hawa.
Na juzi tumeenda East Africa chini ya miaka 9 wamechukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Wale under 15 nafasi ya pili, under 17 wamechukua ubingwa, under 20 wasichana tumeenda kuwachukua wale wadogo wa under 15 16 wakacheza under 20 ili wacheze kwa miaka angalau mitatu wawe na uzoefu wa mashindano yale.
Under 20. Yeah.
Sasa tumewapeleka kujifunza, lakini wameenda kuchukua ubingwa.
Okay.
Kwa mipango endelevu ambayo inatusaidia Fountain Gate katika kusonga mbele.
Endeleo.
Sasa hawa walioko chini si wanakuja elimu, hekima, tunaendeleza vipaji.
Okay. Yes.
Sasa hata mwaka juzi hapa kama unavyojua tuna watoto wetu watano wale ambao wako Marekani wavulana.
Yeah.
Ni wacheza mpira. Wako vizuri. Walipewa mtihani wa sayansi na hesabu. Wamefaulu, wamefanya vizuri, na baada ya kufanya vizuri kilichotokea nini?
Yeah.
Wamepewa scholarship Marekani.
Pata scholarship Marekani.
Mpango endelevu.
Endelevu.
Sasa wale watoto wanasoma, kwa vipaji vinafanya vinaendelezwa. Tunataka tupate wachezaji wa mpira wa kike wasomi,
Ambao wanaweza kuwa kioo cha jamii.
madaktari, mainjinia. Kwa hiyo kioo cha jamii, ili watu wajue kwamba kucheza mpira si kwa ajili ya watu waliofeli mashule au watu ambao walikimbia shule.
Kama anaweza akakumbuka patterns of play, akakumbuka formations of play, anashindwaje kusoma darasani?
Okay.
Ile equations za science za hesabu anazishindwaje?
Anaweza kushika ya.
Anaziweza pia. Kwa hiyo tunataka watoto ambao kwa kweli wanayo elimu ya kutosha, wanajitambua na vipaji vyao vinaendelezwa hadi kesho waweze kuwakilisha taifa vema.
Okay. Sawa, kuna kitu ulitaka kukizungumza hapa, nilikukatisha kidogo. Kuna baadhi ya watu pengine katika kumbukumbu yako kwenye hii safari ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa wanawake ambao wewe unadiriki unaweza ukawataja kwamba walifanya jitihada za yule mmoja peni mmoja mmoja kwamba huyu alijitoa moja kwa moja na akasaidia mpira huu wa wanawake kufika hapa leo tulipo. Unaweza ukawataja wewe ukawatambua kwamba hawa wana mchango ule binafsi.
Kwanza leo nikirudi nyuma kabisa, miaka ya nyuma sana, walikuwepo kina kocha Somoka alikuwepo, kina Mama Bilali walikuwepo, walikuwa wanalea timu ya Sale wakati ilikuwa ni timu moja.
Yeah. Okay.
Lakini makocha kama kina kochi Miraji mpaka leo naona bado ana coach Miraji Fundi anafundisha gate sasa hivi.
Miraji Fundi ambaye sasa anafundisha Gates. Yeah.
Yule mzee yuko kwenye maendeleo ya soka. Nafikiri makocha wengi ambao leo ni makocha wanawake Tanzania. Kulikuwa kuna sehemu yoyote ambayo ligi ya wanawake inachezwa nchi Kinondoni.
Inachezwa.
Ukienda Zanzibar huwezi kukuta timu ya wanawake Zanzibar.
Yeah.
Wanakuambia labda uende jeshini ndio kuna timu ya wanawake Zanzibar.
Timu ya wanawake
Lakini leo timu za wanawake Zanzibar zipo.
zipo.
Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo tunaweza sisi ambao tumeyaona mwanzo mpaka leo, na wale wazee wetu wanaweza kaelezea kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambayo mpira wa wanawake unakuwa kwa kasi barani Afrika.
Bara Afrika.
Yes.
Sasa tutamtafuta kocha Miraji Fundi tuzungumze naye ashare na sisi experience ambayo Mr. Chalewa hapa leo ameweza kutupa. Hebu tuzungumze kwenye unadhani umeshare na sisi kwamba kulikuwa na ugumu watu kusupport mpira wa miguu kwa wanawake, yani kuona mtoto wa kike anakimbia uwanjani anacheza mpira wa miguu kwao wanachukulia kama ni uhuni. Hii taswira kwa nini ilijijenga hivyo na watu kwa nini wasingejua kwamba ni mchezo tu wa kawaida kama ulivyo michezo mingine?
Nafikiri mara ya kwanza ilivyoanza haikuanza mashuleni. Unajua shule ni msingi wa kila kitu.
Yeah, sahihi kabisa. Yeah.
Naona haikuanza mashuleni. Mpira wa wanawake ulianza mtaani.
Ah, okay.
Walikuwa wanacheza mtaani, hawa kina Esther Chabruma hawa, kina Sofia Masikili, kina Pulkeria, kina nani, walikuwa wanacheza kule mtaani.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kulikuwa kuna link kati ya shule na football. Ndio maana hata wakati Fountain Gate Rais Makau anasema tuanzishe timu ya wanawake, watu wengi walianza kuangalia kule nyuma wasema, we timu ya wanawake wanazijua hizo timu za wanawake.
Okay. Kuna mambo mengi sana huko.
Sasa kumbe mwenzao anachoangalia Rais Makau, yeye anaangalia kwamba sisi tunaanza maarifa, tunajenga hekima katika maisha yao, alafu tunaendeleza vipaji vyao.
Yes.
Vipaji vinajengwa juu ya hekima na maarifa ya mpira.
Yeah.
Sasa lakini haikuonekana rais, na yeye kama engesikiliza yale maneno leo tusingekuwa na Princess. Hiyo nakuhakikishia, tusingekuwa na timu ya Princess wala timu ya Gates wala Gates program isingekuwepo.
Okay. Okay.
Lakini yeye alichokuwa anakiona, waliokiona walimsupport.
Okay.
Unajua lazima uone mtu anachokiona.
Yeah.
Usipoona anachokiona sio rahisi ukamsupport, kwa sababu hutamsaidia kufika mahala anapoelekea.
Huwezi kumuunga mkono.
Lakini yeye akasema hamna, lazima tuchukue.
Okay.
Ilikuwa ni maamuzi ya, wanasema ni maamuzi ya kiuenda wazimu kwenye mpira tunaweza tukauita.
Yeah.
Akasema, akavaa magwanda, sisi tunaondoka kwenda Arusha kwenda kununua timu. Na wakaenda, lakini tumshukuru pia hayati Mwalimu Alex Kashasha.
Okay.
Alikuwa na mstari wa mbele sana katika pia kushauri na katika maendeleo ya soka ame play very big role kwetu Fountain Gate, hatuwezi kusahau mchango wake.
Kwenye kushauri. Okay.
Kwa hiyo Makau naye, Rais Makau naye ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao anaweza kusema ametia chachu kubwa sana katika maendeleo ya soka.
Ya soka.
Angalia roho alionao ni kitu kingine cha ajabu sana. Hazuii watoto kuhama timu.
Yeah, of course, nimeshuhudia hilo. Unajua kuna msimu alikuwa na timu bora sana ya Fountain Gate Princess, lakini waliondoka takriban 6 hivi kwa pamoja.
Hazuii watoto kuhama timu. Kwenye first 11 watu 9 walipotea.
Yeah, waliopotea yote.
Unaona ile first 11 yote ikaondoka. Anasema Program endelevu.
Okay. Hata wakiondoka kuna wengine wanapikwa.
Waondoke, tuna bwawa jingine.
Okay.
Na naona hawa watoto wengine watano wametoka juzi hapo, wameitwa timu ya taifa under 13, wametoka sekondari wameenda, si ndio?
Yeah. Yeah, sahihi. Yeah.
Wengine wako watano tena wako under 15 wenyewe wanaenda.
Mm.
Waende.
Okay.
Sisi tunazalisha na kuendeleza vipaji.
Okay. Mm.
Ndio kazi kubwa ya Fountain Gate.
Yeah.
Si kwa ajili yetu kama Fountain Gate.
Mm. Mm.
Tunafanya hii kazi ya kuvumbua, kukuza, kuendelea na kulea vipaji vya watoto wa kike, si kwa ajili yetu.
Mm.
Tutaweka wapi?
Yeah.
Ni wengi.
Yeah, sahihi, wako wengi sana.
Lazima tuvue, tuweke, wakiiva waende wakalisaidie taifa.
Waende wa taifa.
Lengo letu kubwa, taifa linufaike na uwepo wa Fountain Gate Tanzania.
Mm. Yeah, okay. Okay, sawa. Kwenye mpira wa miguu pengine ni kitu ambacho watu wakizungumzi sana. Kuna changamoto kubwa sana hasa hasa kwa watoto wa kike kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hii imekuwa ni changamoto ambayo hata pia tunasema organ za kimataifa, tofauti kwamba mataifa huku mataifa ya Afrika at least tunaishi kwenye utamaduni wa Kiafrika, lakini kwa wenzetu tuna utamaduni ambao wameweka wazi. Maana karibuni tulishuhudia wachezaji wawili wa Chelsea Women wakitangaza kwamba watapata mtoto. Unaweza ukajiuliza watoto wa kike wawili kwa nini wanatangaza kupata mtoto? Huku kwetu mapambano maybe yanaweza kama kubwa sana. Unaona kuna sehemu tunaweza kufanikiwa kudhibiti hili moja kwa moja?
Sisi kwetu ile naweza nikalikataa kwamba alipo.
Yes.
Nikikupa mfano tu mzuri kwamba hivi umewahi kuwakuta Wanyakyusa wameweka kikao cha kuhusu senene?
Mm. Ah, hapana.
Kwa msimu wa senene unafika hivi, yaani Wanyakyusa wamekaa kabisa wanajadili senene.
Huwezi kukuta hilo.
Huwezi kuta kwa sababu gani?
Kwa sababu sio utamaduni wao.
Sio utamaduni wao.
Yes.
Na sisi huo sio utamaduni wetu. Sisi kama Fountain Gate huo sio utamaduni wetu.
Okay.
Tunalea watoto wa kike ambao wanaweza kuwa mama kesho na wanajua kabisa tegemeo, tarajio la jamii yangu iliyonizunguka kwamba kesho nitaitwa mama na nitakuwa na mume.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mama. Okay. Okay.
Na tumewashuhudia watoto wetu wakiwa na hiyo na matarajio hayo.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo sisi hata kwanza kuzungumzia hayo sio utamaduni wetu.
Okay.
Utamaduni wetu sisi ni kwamba kuna baba na mama na ndio maisha tunayoyaishi.
Tunayoishi. Mm.
Wanyakyusa hawezi kuweka kikao cha msimu wa senene, sio utamaduni wao.
Okay. So utamaduni wao.
Yes.
Okay. Sawa, kwa kumalizia labda sasa. Tunaweza tukasema kwamba tumepiga hatua ndio kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake. Lakini still kumekuwa na changamoto, naweza kusema hivyo. Unajua kwa mfano ligi kuu ya wanawake Tanzania bara haina ile udhamini wa uhakika. Kuna wakati wadhamini wanakuja, Serengeti walikuwepo lakini wakajiondoa. Kwa sasa unaona kabisa haina mdhamini, effort tu za timu husika. Unadhani kuna haja ya wadau kujitoa kiasi gani kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa support at least kuifanya ligi yetu ikawa bora? Japo kwa sasa ni bora, kwa maana kuangalia Afrika Mashariki hapa sisi at least tumekuwa na timu ambazo ziko vizuri, hata pia wachezaji wao wanaishi maisha mazuri. Unadhani wadau wana nafasi kiasi gani kuhakikisha kwamba wanaweza kututoa hapa tulipo?
Watakuja tu.
Watakuja.
It's a matter of time. Unajua hakuna mwekezaji anayeweka mara ambapo hawezi kusogea.
Yeah.
Anataka aweke kitu mara ambapo atatangazwa pia.
Mm.
Sasa hata tukio kwamba mechi ya wanawake ligi kuu inachezwa, watazamaji ni wachache.
Yeah, sahihi kabisa.
Labda iwe labda timu kubwa wanaenda kwa sababu ya jina la timu.
Mm. Timu, yeah, of course.
Unaona, lakini watazamaji wanakuwa ni wachache.
Ni wachache.
Sasa hivi ndio mpira wa wanawake umeanza kukua. Tumeanza kuwa na professional players.
Mm. Mm. Players, yeah.
Wakishaanza kuona hizi figures zinakuwa ni kubwa, watakuja.
Mm.
It's a matter of time.
Sawa sawa.
Sisi tuendelee kupambana kutengeneza mazingira ya wafadhili kuingia.
Mm.
Jukwaa la wafadhili bado halijawa jukwaa ambalo wao wanaweza kalikimbilia. Lazima tutengeneze mazingira na watakuja tu.
Okay.
Kwenye football haikuwa hivi hata ya wanaume.
Okay.
Ilikuwa ni ngumu.
Yeah, of course mambo yalikuwa magumu.
Kila kampuni ilikuwa na timu yake, Reli na timu yake, Sigalo na timu yao, Pamba na timu yao, unajua.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Lakini as time goes on wanaanza kuona aha, kumbe mpira ni kiwanda, kumbe mpira ni kazi.
Okay. Mm.
Sasa kwa wanawake, hata wazazi zamani walikuwa wanasema mtoto anacheza mpira, haiwezekani mtoto kucheza mpira.
Haiwezekani kabisa mna. Mm.
Lakini warembo ni wengi wanacheza mpira.
Yeah.
Warembo ni wengi ni marefari.
Mm.
Unaona, kwa hiyo it's a matter of time, tuendelee kupambana, jukwaa likishaiva watakuja.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Sawa, kwa kumalizia, kuna neno lolote ambalo ulitaka kushare hapa na mtazamaji au mdau wa mpira wa miguu kwa wanawake?
Nafikiri tuwasaidie sana watoto wa kike wanapoingia kwenye michezo au wanapogundulika kuwa na kipaji.
Mm.
Tuwasaidie. Unajua kambale mkunje angali mbichi.
Yes.
Tuanze nao mapema kama Fountain Gate wanavyofanya, na wazazi tuwalike tu wanaotaka kuwa na uhakika wa mtoto akicheza mpira inakuwa kuwaje, anapita mapito gani na nini, waje Fountain Gate.
Mm.
Ili waweze kupata maelezo ya kutosha, si kwa maneno lakini kwa vitendo.
Mm. Yeah. Okay.
Waone na wasiwazuie watoto kushiriki michezo. Hawajui kesho yake mtoto atatokea wapi. Akina Luvanda wako huko nje wanalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Atatokea wapi? Mm, of course. Hela nyingi.
Hela za kutosha, na wanasaidia familia zao.
Kwa nyumbani pia maisha mazuri. Mm.
Kwa hiyo mpira wa miguu ni kazi kama kazi zingine, ni kiwanda kizuri kabisa na ni mkombozi kabisa wa maisha.
Okay.
Kwa hiyo wawaruhusu watoto wa kike washiriki michezo, lakini zaidi ya yote wawalete Fountain Gate.
Okay.
Naweza nikapiga hilo debe zuri kabisa sana la kimataifa, waje wasome, waendelezwe katika hekima, wakue kwa hekima na maarifa katika imani zao, kwa kumcha Mungu, waishi kwa heshima, lakini pia vipaji vyao viendelezwe juu ya misingi hii, watatengeneza watoto wazuri sana.
Mm. Okay. Mm. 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 Yeah. Okay. Yes, ni maneno haya ya Fred Chalewandeki ambaye ni afisa mahusiano na matukio wa Fountain Gate Academy. Niseme kufika hapa sina la ziada. Ulikuwa ni wakati mzuri kuweza kuzungumzia maendeleo ya soka la wanawake hususan hapa nchini Tanzania, na kadri siku zinavyokwenda basi tutamwalika pia Mr. Fred Chalewandeki. Hapo mbele kuna mashindano ya Samia Women Super Cup 2025. Tutamwalika siku moja pia tuje tuzungumze umuhimu wa hayo mashindano. Mimi ni Kiepa Benedicto na hii ni FGA TV. Asante.